Naam, barabara kabisa, ikiwa na saa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Online TV. Asante wewe ambaye umepata muda wako kutenga kutazama hiki ambacho tumekuandalia, na ikiwa bado hujasubscribe basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia unaweza kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na hapa YouTube tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Lengo tu ni kuhakikisha haupitwi na chochote kile kutoka hapa Talent Online TV. Lakini pia unaweza kuachia komenti yako ili tufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Hapo utakuwa umetisha zaidi. Sasa taarifa ambazo zipo, naambiwa klabu ya Yanga wanafanya mazungumzo na beki wa kati Yussif Mubarik ambaye anaitumikia klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana. Namna hiyo. Bwana, taarifa zilizopo zinasema klabu ya wa Dar es Salaam Young Africans wako kwenye mazungumzo na beki wa kati kutoka pale Asante Kotoko ambaye ni raia wa Ghana akiitwa Yussif Mubarik ambaye anaitumikia vyema kwa sasa hivi. Sasa mchezaji huyo ambaye anapendelea kunyoa panki ni msimu wa pili sasa yupo katika kiwango bora na takwimu zake za ubora zimewafanya mabosi wa Yanga kuhakikisha kushawishika ili aje kuimarisha safu yao ya ulinzi. Sasa kama ataweza kuja basi kina Mukoko Tonombe, lakini pia kina Yani Kibangala, mambo ya Juma Shabani, mambo yatakuwa vizuri na mambo yatakuwa mazuri zaidi pale Jangwani. Mimi niseme sina la ziada. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda wako kuangalia hichi ambacho tumekuandalia, na ikiwa bado hujasubscribe basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV, lakini pia usisahau kuachia comment tufahamu unatupata ukiwa wapi ama tunakupata ukiwa wapi. Utakuwa umetisha sana. Asante na kwaheri.